Dalili The Young Africans saa 10 alasiri jioni anashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya kusimama kupisha Mapinduzi Cup, michuano ya CHAN kufanyika, Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea leo Februari mosi, The Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Kwako utakuwa mchezo wa aina gani, na licha ya Yanga kupata matokeo mabaya kwenye michuano ya kimataifa?
Ni mechi muhimu kwa Young Africans. Sasa ukiangalia wako katika mbio za kutetea taji ambao walichukua msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu ni mechi ambayo ni must win game kwa Young Africans, mechi ambao wanahitaji sana alama tatu kwa sababu hadi hivi sasa ukitazama mtani wake yuko juu yake kwa alama chache. Kwa hiyo lazima kila mechi unaweza kukutana nazo lazima upate na matokeo. Ukienda on the pitch, kwangu naona ni mechi ngumu pia kwa Kagera Sugar kwa sababu ya aina matokeo ambayo wamepata na quality ya timu ambayo anaenda kukutana nao. Ukizungumzia quality ya ligi yetu lazima tuzungumzie Young Africans. Ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina uwezo mkubwa wa kutafuta matokeo na pia ina ile nasema ni title contenders. Na timu ambayo ni title contender lazima uingie uwanjani ukiwa na hali ya kuwaheshimu sana. I listen to Melis Medo jana amezungumza vizuri sana, ni kwamba cha kwanza lazima ajue namna gani anaweza kuwakabili Young Africans kiwanjani. Ukiwaacha nafasi kubwa, I believe Young Africans watakuadhibu. Yanga ni moja ya timu ambayo ina uwezo wa kutumia space, wana uwezo mkubwa wa kudrive na mpira, wana uwezo pia wa kucreate chances na kuzibadilisha hizo nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo kwangu it's a tough match kwa Melis Medo, ni mechi ngumu. Ukiangalia kwanza ni mechi yake ya kwanza na Young Africans msimu huu kwa sababu hakuwepo katika mchezo wa kwanza wakati wanapoteza Kaitaba, kwa lazima aingie na heshima kubwa sana kwa Young Africans.
Hata kocha pia wa Young Africans ya kuwepo na ni mchezo wake wa kwanza na Kagera Sugar. Unahisi mbinu zao zitaamua hali ya mchezo kiwanjani leo?
Faida ambayo yuko nao kocha wa Young Africans, cha kwanza ni quality ya wachezaji ambao uko nao, lazima uwape heko. Yanga ukizungumzia quality ya ligi yetu lazima uzungumzie Young Africans. Faida nyingine ambayo wako nao kocha ni kwamba wakati ligi imesimama, Young Africans wamepata nafasi ya kucheza mechi tatu, two tough games za klabu bingwa na moja mechi nyepesi ya kuweza kulainisha misuli kama ninavyosema, mechi ambayo unaweza ukaitumia kama njia ya mazoezi. Kwa hiyo those two tough games ambazo amezicheza inawezekana akatengeneza momentum ya mechi ya leo, kwa sababu unapocheza mechi ngumu there is a difference between a match na uwanja wa mazoezi. Yaani kuna tofauti mkubwa sana ya mechi kiwanjani, mechi inavyocheza kiwanjani na katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo Young Africans wamepata two hard games. Hiyo ni faida kwao kwamba wanaenda katika mechi at least wameweza kuonyesha kile walichokiona uwanjani. Melis Medo anaingia katika mchezo huu, yes, inawezekana amecheza mechi ya kirafiki, ila kuna tofauti kubwa mechi ya kirafiki na mechi ya kiushindani, na ukiangalia ligi imesimama, nafasi ambayo yuko nayo kwa lazima ajitahidi asanushe point, na unaona na timu ambayo kwanza ina uwezo wa kuscore goli nyingi na ni timu ambayo mpaka kufika katika zoni yake ya ulinzi umefanya kazi ya ziada, na maana nasema it's a tough game kwa Melis Medo compared na kocha Young Africans.
Nikinukuu maneno ya kocha wa Kagera Sugar alisema ni kwamba hataki kuruhusu goli la kwanza na hataki kufungwa goli la mapema zaidi ili lisimtoke katika mchezo. Wewe unahisi Young Africans kwa maneno ya kocha, mwalimu atakuja kukubali kuruhusu goli la kwanza au Yanga wataforce kupata goli la kwanza la mapema?
Moja ya timu ambayo ni ngumu kukutana nao katika ligi yetu lazima uzungumze Young Africans. Kwa sababu gani? Young Africans ni moja ya timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya high pressing, yani kukabia kwa juu. Eneo lake wamekuwa na faida kwamba wanapoteza mpira kuanzia eneo lake la ushambuliaji ambapo anasema Prince Dube na Clement Mzize wanafanya high pressing kuanzia eneo ile. Wanafanya high pressing kuanzia eneo ile, ni rahisi sana kwa timu pinzani kutengeneza makosa ambayo I believe yanazalisha goli. Ndio maana ukimsikiza kocha alisema kabisa kwamba cha kwanza ambacho anakifanya ni kuzuia ile intensity ya game. Unazuiaje? Yes, cheza katika eneo lako, ila usiwape nafasi kubwa sana Young Africans ndio kutengeneza nafasi. Ila unaanza na timu ambayo bado ni mdogo tokea mwanzo, wana uwezo mkubwa sana wa create chances. Yani apart from kuconvert kwa mabao, uwezo wa kutengeneza hizo nafasi wanao. Kwa hiyo lazima uwe na uangalifu mkubwa sana. Kwangu nimetazama Kagera this season. One among the wanafanya makosa makubwa ni 4 na 5. Goalkeeper wao Chalamanda amekuwa na kiwango bora, anaweza akafanya save zaidi ya 8. Goalkeeper akifanya save zaidi ya 8 maana yake nini? Timu yako inafikiwa kwa wepesi. Na unaweza ukafanya saves nyingi, ila hizo saves nyingi mtu akipata nafasi moja lazima atakuadhibu. Na unazungumza kuhusu class, na nimezungumza tokea mwanzo. Ukizungumzia class ya ligi yetu soka Tanzania bara, Huwezi kuacha kuitaja Young Africans na Simba. Hii ndo class. Hii ndo timu ambazo zina wachezaji ambao at least sasa ukitazama kwenye national team na wachezaji ambao wanapata nafasi kubwa sana katika timu zao za taifa. Kwa hiyo kwangu it's a match ambayo lazima Melis Medo lazima aingie katika uangalifu mkubwa sana. I believe si mechi nyepesi kwake, ni mechi ambayo inahitaji maamuzi na ni mechi ngumu kwake kwa sababu Young Africans kwanza anataka apunguze ile gap ambayo alikuwa nao yeye na mtani wake. Akishinda mechi hii maana yake anaongoza ligi akisubiri game ya kesho. Kwa hiyo inawezekana ikatengeneza momentum ya pressure kwa mpinzani wake. Kwa I believe haitakuwa mechi nyepesi kwa Kagera Sugar.
Tuje kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama Yanga atapata matokeo anakuwa juu. Kesho Simba anashuka dimbani dhidi ya Tabora United. Tuangazie mchezo wa Simba kwa uchache hapo kesho. Utakuwa mchezo wa aina gani kwa makocha wote wa timu zote mbili hizi, licha ya kuwa Fadlu Davids ana mwendelezo mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Si mechi nyepesi kwa timu zote mbili kwa sababu hadi hivi sasa unamzungumzia Tabora ambaye amepata matokeo chanya katika vilabu vitatu vya juu. Yaani namaanisha amepata matokeo chanya dhidi ya Young Africans, amepata matokeo chanya dhidi ya Azam, amepata matokeo chanya dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo unaona kabisa timu tatu ambazo ziko katika top 4 ni timu moja tu ambayo hajafanikiwa kupata matokeo ambayo ni Simba. Kwa hiyo ataingia katika mchezo huu akiwa na nidhamu kubwa sana. One, silaha kubwa ambayo wako nao Tabora, lazima tukubali Tabora wana match readers wazuri. Yaani benchi lake la ufundi limekuwa na uwezo mkubwa wa kusoma mpinzani na namna gani anaenda kukabiliana naye. Ila wanaingia katika mchezo huu wanaokosa wachezaji ambao kwenye duru la kwanza, yani mzunguko wa kwanza walikuwa muhimu sana. Kwa mfano goalkeeper Masalanga alikuwa na kiwango bora. Unamkosa Morris Chuku, wana Mang, wachezaji ambao ukitazama eneo la kiungo.
Dalili The Young Africans saa 10 alasiri jioni anashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya kusimama kupisha Mapinduzi Cup, michuano ya CHAN kufanyika, Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea leo Februari mosi, The Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Kwako utakuwa mchezo wa aina gani, na licha ya Yanga kupata matokeo mabaya kwenye michuano ya kimataifa?
Ni mechi muhimu kwa Young Africans. Sasa ukiangalia wako katika mbio za kutetea taji ambao walichukua msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu ni mechi ambayo ni must win game kwa Young Africans, mechi ambao wanahitaji sana alama tatu kwa sababu hadi hivi sasa ukitazama mtani wake yuko juu yake kwa alama chache. Kwa hiyo lazima kila mechi unaweza kukutana nazo lazima upate na matokeo. Ukienda on the pitch, kwangu naona ni mechi ngumu pia kwa Kagera Sugar kwa sababu ya aina matokeo ambayo wamepata na quality ya timu ambayo anaenda kukutana nao. Ukizungumzia quality ya ligi yetu lazima tuzungumzie Young Africans. Ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina uwezo mkubwa wa kutafuta matokeo na pia ina ile nasema ni title contenders. Na timu ambayo ni title contender lazima uingie uwanjani ukiwa na hali ya kuwaheshimu sana. I listen to Melis Medo jana amezungumza vizuri sana, ni kwamba cha kwanza lazima ajue namna gani anaweza kuwakabili Young Africans kiwanjani. Ukiwaacha nafasi kubwa, I believe Young Africans watakuadhibu. Yanga ni moja ya timu ambayo ina uwezo wa kutumia space, wana uwezo mkubwa wa kudrive na mpira, wana uwezo pia wa kucreate chances na kuzibadilisha hizo nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo kwangu it's a tough match kwa Melis Medo, ni mechi ngumu. Ukiangalia kwanza ni mechi yake ya kwanza na Young Africans msimu huu kwa sababu hakuwepo katika mchezo wa kwanza wakati wanapoteza Kaitaba, kwa lazima aingie na heshima kubwa sana kwa Young Africans.
Hata kocha pia wa Young Africans ya kuwepo, na ni mchezo wake wa kwanza na Kagera Sugar. Unahisi mbinu zao zitaamua hali ya mchezo kiwanjani leo?
Faida ambayo yuko nao kocha wa Young Africans, cha kwanza ni quality ya wachezaji ambao uko nao, lazima uwape heko. Yanga ukizungumzia quality ya ligi yetu lazima uzungumzie Young Africans. Faida nyingine ambayo wako nao kocha ni kwamba wakati ligi imesimama, Young Africans wamepata nafasi ya kucheza mechi tatu, two tough games za klabu bingwa na moja mechi nyepesi ya kuweza kulainisha misuli kama ninavyosema, mechi ambayo unaweza ukaitumia kama njia ya mazoezi. Kwa hiyo those two tough games ambazo amezicheza inawezekana ikatengeneza momentum ya mechi ya leo, kwa sababu unapocheza mechi ngumu there is a difference between a match na uwanja wa mazoezi. Yaani kuna tofauti mkubwa sana ya mechi kiwanjani, mechi inavyocheza kiwanjani na katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo Young Africans wamepata two hard games. Hiyo ni faida kwao kwamba wanaenda katika mechi at least wameweza kuonyesha kile walichokiona uwanjani. Melis Medo anaingia katika mchezo huu, yes, inawezekana mchezo mechi ya kirafiki, ila kuna tofauti kubwa mechi ya kirafiki na mechi ya kiushindani, na ukiangalia ligi imesimama, nafasi ambayo yuko nayo kwa lazima ajitahidi asanushe point, na unaona na timu ambayo kwanza ina uwezo wa kuscore goli nyingi na ni timu ambayo mpaka kufika katika zoni yake ya ulinzi Umefanya kazi ya ziada, na maana nasema it's a tough game kwa Melis Medo compared na kocha Young Africans.
Nikinukuu maneno ya kocha wa Kagera Sugar alisema ni kwamba hataki kuruhusu goli la kwanza na hataki kufungwa goli la mapema zaidi ili lisimtoka katika mchezo. Wewe unahisi Young Africans kwa maneno ya kocha, mwalimu atakuja kukubali kuruhusu goli la kwanza au Yanga watafosi kupata goli la kwanza la mapema?
Moja ya timu ambayo ni ngumu kukutana nao katika ligi yetu lazima uzungumze Young Africans. Kwa sababu gani? Young Africans ni moja ya timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya high pressing. Yaani kukabia kwa juu. Eneo lake wamekuwa na faida kwamba wanapoteza mpira kuanzia eneo lake la ushambuliaji ambapo anasema Prince Dube na Clement Mzize wanafanya high pressing kuanzia eneo ile. Wanafanya high pressing kuanzia eneo ile, ni rahisi sana kwa timu pinzani kutengeneza makosa ambayo I believe yanazalisha goli. Ndio maana ukimsikiza kocha alisema kabisa kwamba cha kwanza ambacho anakifanya ni kuzuia ile intensity ya game. Unazuiaje? Yes, cheza katika eneo lako, ila usiwape nafasi kubwa sana Young Africans kutengeneza nafasi. Ila unaanza na timu ambayo bado ni mdogo tokea mwanzo, wana uwezo mkubwa sana wa create chances. Yaani apart from kuconvert kwa mabao, uwezo wa kutengeneza hizo nafasi wanao. Kwa hiyo lazima uwe na uangalifu mkubwa sana. Kwangu nimetazama Kagera this season. One among the wanafanya makosa makubwa ni 4 na 5. Goalkeeper wao Chalamanda amekuwa na kiwango bora, anaweza akafanya save zaidi ya 8. Goalkeeper akifanya save zaidi ya 8 maana yake nini? Timu yako inafikiwa kwa wepesi. Na unaweza ukafanya saves nyingi, ila hizo saves nyingi mtu akipata nafasi moja lazima atakuadhibu. Na unazungumza kuhusu class, na nimezungumza tokea mwanzo. Ukizungumzia class ya ligi yetu soka Tanzania bara, huwezi kuacha kuitaja Young Africans na Simba. Hii ndo class. Hii ndo timu ambazo zina wachezaji ambao at least sasa ukitazama kwenye national team na wachezaji ambao wanapata nafasi kubwa sana katika timu zao za taifa. Kwa hiyo kwangu it's a match ambayo lazima Melis Medo lazima aingie katika uangalifu mkubwa sana. I believe si mechi nyepesi kwake, ni mechi ambayo inahitaji maamuzi na ni mechi ngumu kwake, kwa sababu Young Africans kwanza anataka apunguze ile gap ambayo alikuwa nao yeye na mtani wake. Akishinda mechi maana yake anaongoza ligi akisubiri game ya kesho. Kwa hiyo inawezekana ikatengeneza momentum ya pressure kwa mpinzani wake. Kwa I believe haitakuwa mechi nyepesi kwa Kagera Sugar.
Tuje kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kama Yanga atapata matokeo anakuwa juu. Kesho Simba anashuka dimbani dhidi ya Tabora United. Tuangazie mchezo wa Simba kwa uchache hapo kesho. Utakuwa mchezo wa aina gani kwa makocha wote wa timu zote mbili hizi, licha ya kuwa Fadlu Davids ana mwendelezo mzuri katika ligi kuu Tanzania bara?
Si mechi nyepesi kwa timu zote mbili, kwa sababu hadi hivi sasa unamzungumzia Tabora ambaye amepata matokeo chanya katika vilabu vitatu vya juu. Yaani namaanisha amepata matokeo chanya dhidi ya Young Africans, amepata matokeo chanya dhidi ya Azam, amepata matokeo chanya dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo unaona kabisa timu tatu ambazo ziko katika top 4 ni timu moja tu ambayo hajafanikiwa kupata matokeo ambayo ni Simba. Kwa hiyo ataingia katika mchezo huu akiwa na nidhamu kubwa sana. One, silaha kubwa ambayo wako nao Tabora, lazima tukubali Tabora na match readers wazuri. Yaani benchi lake la ufundi limekuwa na uwezo mkubwa wa kusoma mpinzani na namna gani anaenda kukabiliana naye. Ila wanaingia katika mchezo huu wanaokosa wachezaji ambao kwenye duru la kwanza, yani mzunguko wa kwanza walikuwa muhimu sana. Kwa mfano goalkeeper Masalanga alikuwa na kiwango bora. Unamkosa Morris Chuku, wana Mang, wachezaji ambao ukitazama eneo la kiungo.
UBA TV, excellence is our signature.